UHALISIA wa Biblia. Kumekuwa na vitabu aina nyingi sana katika ulimwengu huu, lakini katika hivyo vitabu vyote hakuna kitabu unaweza ukalinganisha na Biblia, kwa sababu Biblia ni kitabu ambacho Mungu amekuwa akitumia sana kututia changamoto na kutuwezesha kukua kiroho. Mfano, unaweza ukaona kwenye Timotheo wa pili 2:15. Biblia inatusaidia kuelewa na kutekeleza kanuni za maandiko. Theolojia ndio inatusaidia kutekeleza na kuelewa kanuni za maandiko. Timotheo wa pili 2:15. Hapo tuko tu kwenye utangulizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia ni nini? Ni kitabu. Biblia ni kitabu na kimedumu kikawa imara. Kama nilivyokueleza awali kwamba kuna vitabu vya aina nyingi ambavyo viliwahi kuandikwa na vinaendelea kuandikwa, lakini vitabu hivyo vyote huwezi ukavilinganisha na Biblia kwa sababu Biblia ni neno la Mungu, imevuviwa. Tunaposema kuvuviwa ni kuambukiza sehemu ya, manake maandiko yaliyoandikwa katika Biblia au kwenye kitabu kinachoitwa Biblia, Mungu alikuwa anatamka, wanadamu wanaandika. Ndio sababu tunazungumzaga mara nyingi kwa kueleweshana au kukumbushana hili kwamba Biblia ni kitabu kilichoandikwa na waandishi wangapi? Wawili. Mungu amehusika na mwanadamu. Mungu alihusika kutamka, mwanadamu akaandika. Kuna vitabu vingine hata mimi nasikiaga tu kwamba aya zilishushwa kutoka mbinguni. Sasa sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia iko namna hiyo na kimestahimili mateso. Ni kitabu ambacho ni pekee kwa kustahimili mateso. Hakuna kitabu ambacho kimestahimili mateso katika ulimwengu huu kama Biblia, na kina maadui wengi kuliko kitabu kingine chochote. Biblia ndo kitabu chenye maadui wengi kuliko kitabu kingine chochote, na maadui wamejaribu kukichoma, hata waandishi wake mara nyingi tu wamechomwa, lakini kimeendelea kuwa imara zaidi ya miaka 4000. Tunapozungumzia zaidi ya miaka 4000, na maana tangu Musa ameanza kukiandika hiki kitabu mwaka wa 430 BK walipokuwa utumwani Misri, mpaka leo kinadumu. Hakuna kilichobadilika kuhusiana na Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kilichoongezeka tu ni tafsiri, zimeongezeka tafsiri mbalimbali, na wanaoshambulia Biblia wanapita, lakini yenyewe bado inadumu. Unaweza ukaona kwenye Mathayo 24:35. Hebu tuangalie hapo. Watu wengi wamejaribu kuishambulia Biblia, wanapita, wanaishambulia, wanapita, lakini yenyewe bado ingali inadumu kwa sababu ni kitabu cha kipekee na Mungu ametumia hiki kitabu kuwasilisha ujumbe wake. Kwa hiyo hakuna haja ya kuishambulia Biblia. Kama ulikuwa unajiandaa kuishambulia Biblia, achana na huo mpango, utapita, utaiacha unaoishambulia. Kwa hiyo kwenye 24 hicho kitabu cha Mathayo mstari wa 35, tunaona hapa Biblia inavyojieleza yenyewe. Inasema kwamba mstari wa 35 inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Oh, sorry.
Nasoma 36. 35, Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mbingu na nchi zinapita, lakini neno la Bwana halipiti kamwe. Yaani Biblia, mbingu na nchi zinapita. Nafikiri juzi nimezungumzia sayari ilikuwa inaitwa Pluto, sasa hivi hakuna. Tumebaki na jina linaitwa nini? Pluto. Hawasema mbingu na nchi, na maana Pluto imeshapita, lakini Biblia imebaki pale pale. Na nchi zinapitaga, mambo yanabadilika. Hii ilikuwa Tanganyika. Kwa hiyo Tanganyika ilishapita, sasa hivi tuna Tanzania, lakini neno la Mungu ni pale pale. Nyasaland ilishapita, sasa hivi imebaki Malawi, ni pale pale. Kwa hiyo huo mstari unathibitisha kile ambacho nakueleza sasa hivi kwamba Biblia ni neno la Mungu ambalo linapita, wanaoshambulia wanapita. Ni mstari mkubwa sana, usione mfupi, kwamba mbingu na nchi zinapita, maana wote wanaoshambulia Biblia wanapita, lakini yenyewe haipiti. Hata leo hii ukiamua kubadilika uanze kushambulia wewe uliyekuwa mdau wake, ujue tu utapita. Hiyo ndo taarifa. Watu wanaichukia Biblia kwa sababu inawaonyesha jinsi walivyo. Yaani sababu zinazopelekea Biblia kuchukiwa ni kwa sababu inaonyesha jinsi mtu alivyo. Ndio sababu pekee inayopelekea kwamba Biblia ichukiwe. Unajua maneno yaliyoandikwa humu ukianza kuyafuatilia ni maneno ya ajabu sana. Kuna wakati mtu anaweza kawa anasoma tu hivi, lakini utafikia anakwambia. Alafu kumbe yale maneno anayosoma yaliandikwa miaka 4000 iliyopita au zaidi ya miaka 4000 ndo anasoma, lakini utafikiri huyu aliyekuwa anaongea ameongea tu asubuhi au ameongea au ndo anaongea sasa hivi. Kwa hiyo wanaichukia kwa sababu inawaonyesha jinsi walivyo. Yaani Biblia inafanyika kama kioo fulani, inaanza kumuonyesha mtu jinsi alivyo kule ndani. Unaweza kuona kwenye Waebrania 4:12 hadi 13. Waebrania 4:12 hadi 13. Ukiangalia hapo neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kwa hiyo haya maandiko yaliyoko humu yanapumua kabisa, yanatembea, yanazungumza, yanaongea, ni hai, sio mafu. Anasema tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Hakuna kitu kinaweza kugawanya nafsi na roho. Kwa sababu gani? Nafsi ni sehemu ndani ya mwanadamu au ndani ya kiumbe, lakini isiyoshikika, na roho ni sehemu ndani ya mwanadamu au kiumbe yeyote mwenye uhai hiyo, lakini nayo haiwezi kufanya nini? Kushikika. Kwa hiyo kitu gani kinaweza kuishika hii nafsi kikaigawanya, peleka huku nafsi, peleka huku roho? Ni kitu kimoja tu, ni neno la Mungu au ni Biblia. Kwa hiyo ndo sababu zinazopelekea kwamba ifanye nini? Ichukiwe. Alafu ukiendelea hapo mbele anasemaje? Anasema na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake linagawanya. Yaani hii Biblia inagawanya maneno, inagawanya viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Ndio sababu unaweza ukakuta ni jambo la ajabu sana, hata mimi inanitokeaga. Ukiwekewa mkono hivi juu, unaweza ukakuta ni wakati mwingine kama kuna vitu vinatiririka. Hata mimi nikiwekewa mkono hivi juu, wakati mwingine naonaga kabisa kama mafuta yanatiririka au kama kuna kitu kabisa kinashuka, lakini mtu ameweka tu ni nini? Ni mkono, kwa sababu ameuweka ule mkono kwa kutumia mamlaka. Sasa anatamka yale yaliyoandikwa kwenye hiki kitabu. Isitoshe, anaposema inagawanya mafuta na mifupa iliyomo ndani yake, ndio pale unakuta mtu ni kipofu, aidha ni kiwete tangu kuzaliwa. Unamwombea yule mtu, vile viungo vinaanza kunyoka, spare hata mwenyewe mwombeaji hujui vimetoka wapi, lakini unashangaa mtu anafanya nini, anapona.
Kwa matamko tu, lakini matamko yenyewe ndio hiki kilichoandikwa ndani ya nini? Ya Biblia. Sasa pale kwenye kipengele kile anachosema Biblia inaposema, inapojieleza yenyewe kwamba inachukiwa kwa sababu inaona yaliyomo ndani ya mwanadamu. Hapa kwenye mstari unaoendelea, mstari wa 12 huo anasema, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Yaani hakuna kitu, hakuna kitabu chenye mamlaka, chenye nguvu ya namna hii ya kwamba kinaweza kutambua mawazo na makusudi. Yaani mtu amekusudia kufanya jambo fulani, neno la Mungu linaweza kuyaona na linaweza kutambua kile unachokiwaza. Darubini zinawezaga kuona tu virusi ndani ya mwili wa binadamu, lakini hakuna darubini yenye uwezo wa kusoma moyo wa mwanadamu. Unajua, mwanadamu angekuwa na uwezo wa kutengeneza kitu kinacho operate nafsi na roho ya mwanadamu, tungekoma. Ina maana lingetokea taifa moja ambalo limeendelea, limeshapiku menzake yote, lingetengeneza remote, ingekuwa inatuminya tu, wote mnaelekea huko, haya wa haya wote mnapeleka huku, wa haya wote mwaka huu mtalima, mtachimba dhahabu zote mtaleta huku, wa tena bila hela. Wangekuwa nabonyeza tu kilimo TV ta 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 ta, unakwenda kama tunavyobonyeza kompyuta, haya si shusha mambo yaliyoko kule juu. Sasa Mungu alichokifanya ni kwamba siku moja tutaangalia tutakapokuwa tunajifunza kuhusu mwanadamu, yaani kiumbe tu kama mwanadamu alivyo. Mwanadamu tutaona kabisa siku hiyo kwamba mwanadamu ni kiumbe ambaye huwezi ukamuoperate wala huwezi ukashusha thamani ya mtu mwingine. Yaani hakuna mtu mwenye nguvu au uwezo wa kushusha thamani ya mtu mwingine jinsi Mungu alivyoumba. Ndio sababu unaweza ukaona yanaandaliwa majeshi, inaandaliwa hiki, lakini hauwezi kudhibiti. Uovu hauishi na wema hauishi, vyote vinaendelea. Na mwandaa polisi kwamba awe kiongozi wa maadili, huyo anabadilika tena anakuwa mmomonyo wa maadili. Halafu huyu mwingine anakuwa mmomonyo wa maadili, anamwamini Mungu, mambo yanabadilika. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe wa ajabu. Kwa ndo hivyo, neno pekee ndo lenye uwezo wa kubadilisha badilisha, kupeleka, kuchukua hiki peleka huku, hiki chukua peleka huku. Ndo lina uwezo wa kuoperate nafsi ya mwanadamu, ndo lina uwezo, yani ndo remote ambayo inaweza ikabadilika, ikitaka kumpeleka huku mwanadamu naitika, kwa sababu hata pinge lenyewe halipingiki. Ndio wanasema ni upanga ukatao kuwili, likienda hivi lazima lichukue, likirudi lazima lichukue. Kwa hiyo hutasema nimekimbilia huku nitapishana nalo, hamna. Kwa hiyo likienda hivi, ukisema ngoja nihamie upande wa pili, linaporudi linakupata. Ndio neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu ni kifaa bora. Yaani kama mtu unajitahidi kutafuta vifaa hapa duniani, vifaa, tunapozungumzia vifaa, kwa mfano simu ni kifaa, hii mic inayotumia kuzungumzia ni kifaa, makombola wanaotengeneza ni vifaa, mabunduki yanayotumiwa na polisi ni vifaa, maspika ni vifaa, magari hayo tunayotumia ni vifaa. Sasa hivi ni vifaa tu, vingine vyote ni vifaa tu, lakini neno la Mungu ni kifaa bora, linajithibitisha kwenye Yeremia 23:29 na Yohana 12:48. Yeremia 23:29 Biblia inasema, kwanza sema hebu ni kifaa bora. Ni kifaa bora. 23:29 hapo Biblia inasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
Nauliza swali. Kwa hiyo huo mstari unathibitisha hiki ambacho nakisikia kwamba neno la Mungu ni kifaa bora. Hako mstari kaandike, kitulia nako vizuri katakufaa sana. Na Yohana 4:12, Yohana 12:48, sorry. Yohana 12:48, Biblia inasema yeye anikanaye mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Sababu nilikwambia siku moja kwamba usihangaike na watu wanapomtukana Mungu, wanapokudhalilisha, au mtu akishiba ugali anaweza kaongea chochote tu. Amekula ameshiba, tembelea gari zuri, yuko kwenye nyumba bora, lakini anakuwa ameenda mbali zaidi, nyumba ni bora, ameweka na choo ndani humo. Yaani mtu akishafika level fulani hivi anaweza katamka chochote au akafanya chochote, kwa sababu ule uwezo, ile hadhi yake inamlinda. Lakini Biblia inasema hapo, inasemaje? Unaposema neno la Mungu ni kifaa bora, neno litamhukumu. Kuna wakati mwingine wahubiri wanaendaga kuhubiri nchi, anaweza kahubiri sehemu alafu yule mhubiri akazulika, wakamdhuru, wakaamua kumchinja, wakaamua kumharibu. Wakishamharibu, lile lile neno alilokuwa anahubiri ndio litakalomhukumu. Yesu anasema hata sihangaiki na nyinyi na wala msihangaike nao, kwa sababu lile anayemhukumu na mhukumu mwenyewe ni neno la Mungu. Ndio siku moja nilikwambia kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba anaposema alisimama mtu, badala ya ulimi huu likawa ni panga, ukawa ni upanga unaofyeka kuwili. Maana yake kwamba Yesu atakaporudi mara ya pili, siku ya hukumu, atakaposimama kwa hukumu wanadamu, atawahukumu kwa neno. Yaani hakutakuwa na kitu kingine, atahukumu kwa neno tu, ndio kitu kitakachofanyika. Kwa neno la Mungu pekee ndio kifaa bora kuliko vifaa vyote ambavyo vingeweza kuonekana ni bora hapa duniani. Na tukienda tena kwenye Waebrania 12, liko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitabu cha kwanza kuwahi kuchapishwa. Mengine asikuandika, mimi nakupa tu kama utangulizi. Kichwa cha somo nilishakupa, si ndio? Kama unaweza kaandika chapu sawa, lakini nakupa kama utangulizi kwamba ina mamlaka kimbingu. Ni kitabu cha kwanza kuwahi kuchapishwa kilichochapishwa mwaka 1450. Kitabu cha kwanza kuchapishwa hapa duniani katika ulimwengu mzima ni Biblia. Nitakueleza siku nyingine vizuri kwenye church history. Walitumiaga manguo yaliyochakazwa, yani kuna sehemu fulani, kuna mwaka fulani, tutatulia vizuri nitakueleza. Liliwahi kupiga kama hivi ilivyokuwa imepita corona. Kuna nchi hapa duniani iliwahi kuwa na jeuri na kiburi, ilikuwa ni nchi imeendelea, ni matajiri. Kilipita kitu fulani inaitwa pigo jeusi. Walikufa matajiri, waliacha pesa, waliacha nguo nzuri za thamani. Yaani nchi hiyo ndo ilikuwa na mavazi mengi. Kwa hiyo mavazi yale ndo yaliyotumika, yakachakatwa, ikatengenezwa jamii fulani ya mikaratasi, ndo zikaandika, yakachapisha Biblia kwa ufunuo wa tajiri mmoja aliyekuwa amesalia kwa neema tu. Kwa hiyo ni kitabu cha kwanza kuchapishwa. Kitabu cha kwanza kuchapishwa kimechapishwa mwaka 1450 au kwenye karne ya 14 pale katikati kuelekea ya 15, tunapoitafuta karne ya 15. Lakini kitabu hicho si kitabu kingine, ni Biblia. Vingine vilikuja kufuata nyuma. Kilichowezesha na kuchochea ni hicho nachokwambia, pigo jeusi. Ilikuwa ni nchi za Ulaya huko. Pigo jeusi ilikuwa ni zaidi ya corona. Hizi corona zilikuwa hazioni ndani, ukimwi hauoni ndani, Visonono, makaswende yote, yani nyuma kabisa, malaria ndo usiseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kimechapwa nakala nyingi zaidi ya kitabu kingine chochote ulimwenguni. Katika vitabu vyote vilivyoandikwa, vilivyowahi kuandikwa na vinavyoendelea, kitabu kilichochapwa nakala nyingi kuliko kitabu kingine chochote duniani ni Bible, ni Biblia. Utaikuta kila sehemu, ina lugha mbalimbali. Hata sasa hivi kama una masimu, wenye masimu makubwa hayo, ukiangalia ukianza kuchambua Biblia utakuta zipo Nyiha ya Kikisi. Niliona juzi kabisa kuna mtumishi mmoja juzi juzi mwaka jana nafikiri akawa amebandika kabisa kule Ukisi kwamba tayari sasa hivi tumeshapata tafsiri ya Biblia Kikisi. Akawa amebandika vibango vingi sana kwenye miti, kwenye wapi. Kwa hiyo jamani, karibuni. Bahati mbaya sikuchukua contact, lakini alikuwa ameshatangaza. Kwa hiyo kwenye kila lugha ukiingia humo utakuta Nyiha, Kisi, Nyakyusa, Kinga, ni Biblia hiyo. Kwa hiyo ndo Biblia ndo kitabu kilichochapwa nakala nyingi kuliko vitabu vyote duniani, na kimetafsiriwa kwa lugha nyingi duniani kuliko kitabu kingine chochote. Hapo ndo unapokuzungumzia hapo kwamba mpaka Kikisi sasa hivi ipo. Kwa hiyo kama ulikuwa na kujitetea na wewe ni Mkisi, unapatikana hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mada kuu ya somo ilikuwa ni uhalisia wa Biblia. Biblia haijakosewa, haina makosa. Mtu kama atasema Biblia imekosa, ina maana yeye ndo anakosea, anaendelea kukosea, lakini yenyewe inabaki pale pale kama tulivyoona kwenye ile Mathayo. Kwa Mathayo ngapi? 24, eh? 24, 20 ngapi?
24:35.
24:35. Kwa haina makosa. Biblia haijakosewa. Hizo ndo pointi za kuandika sasa kwenye ile mada yetu, uhalisia wa Biblia. Unaweza kuandika haijakosewa kwa ujasiri kabisa, na ndivyo ilivyo. Uthibitisho, tunaona andiko kwenye Zaburi
19 mstari wa 160. Zaburi 119 mstari wa 60.
119 mstari wa 160. Na katika Biblia aya ndefu kuliko aya zingine zote ni hii sura 119 kwenye kitabu cha Zaburi. Mstari wa 160 Biblia inasema, neno la Mungu linasema, jumla neno lako ni kweli, na kila hukumu ya haki yako ni ya milele. Jumla ya neno lako ni kweli, yaani jumla ya neno la Mungu, jumla ya maandiko haya yaliyoko humu yote ni kweli, hakuna uongo hata mmoja. Ndio sababu nilishawahi hata kufundisha mara nyingine, kama sio hapa basi ni mahali pengine, kwamba Biblia haina hadithi ila ina simulizi. Ndani ya Biblia kuna kitu kinaitwa simulizi pekee, hamnaga hadithi. Hadithi zipo kwenye vitabu vya dini nyingine, lakini hii inasimulia. Simulizi ni kisa, ni kitu ambacho kilishawahi kutokea, kina ukweli kabisa, sio cha kubuni. Lakini hadithi unaweza ni kitu cha kufikirika, unaweza ukaidesign kwa lengo la kufikisha, kuwasilisha ujumbe fulani. Katunga siku moja kwamba siku moja simba na sungura walijenga nyumba, lakini hiyo kitu inakuwa haijawahi kutokea kwamba eti kuna wakati simba aliwahi kujenga nyumba, au unasema sokwe alijenga gorofa.
Hakuna siku ambayo sokwe aliwahi kujenga nini? Nyumba. Pamoja na kwamba ana vimikono, ana tumiguu, anakula vile vile. Asilimia kubwa ya chakula chake ni kile wanachokula binadamu. Tunapishana tu kwa sababu yeye anakula vibichi, sisi tunakula vilivyoiva. Na ngedere hawa mimi nimeshuhudia, na wenyewe nyama wanakula, wanakamataga kuku sehemu zingine. Sijui kule kwenu wakamati. Wanakamataga kuku kabisa, wanakula. Wanakula mbichi. Miwa wanakula. Na ule wako waingilie shamba lako nani wale ngedere au manyani. Miwa ikiwa imesimama hivi, lenyewe halivunji kama binadamu kwamba litaanza kuvunja alafu linamenya hivi. Linashika hivi, linashika hivi na chini katikati. Linanyonya, linanyonya katikati mwa ukianguka kwa sababu hauwezi kushikika tena, linawacha inahamia mwingine. Kwa hiyo unaweza kukuta mashina hata 20 kwa siku yote yamelala hivi. Kwa hiyo kama hukujipanga kuna namna ya kuuza, basi ndio inakuwa hasara hiyo. Kwa Biblia haijakosewa. Zaburi 119 mstari wa 60, 160 ndo tumeona hapa kwamba inasema jumla ya neno la Bwana au jumla ya neno lako ee Mungu ni kweli, na kila hukumu ya haki yako ni ya milele. Kila hukumu ya haki ya Mungu ni ya milele, haina kikomo, inadumu. Lakini pia unaweza ukaona kwenye Mithali sura ya 4 mstari wa 4. Mithali 4 sura ya 4 Biblia inasema nene inasema Mithali 4:4, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Hiyo inang'alisha. Lakini kwenye uhalisia Biblia pia tunapoendelea kuna kitu kingine tunaweza kukiona kwamba neno la Mungu ni kweli kimwili, ni kweli kimwili, ni uhuru kutoka katika uongo. Yaani neno la Mungu ni kweli, unaweka koma, alafu ni uhuru, katika kimwili ni uhuru kutoka katika uongo. Shetani alipomwingiza mwanadamu kwenye shida tunayoiona anaipata sasa hivi, jambo la kwanza alilofanya ni kutumia uongo. Kwa hiyo kilichotufikisha wanadamu mpaka sasa hivi tunalaumiana, tunakufa, nazaa kwa uchungu, unatoa majasho ili uweze kupata chakula. Mambo mengi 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 yanayokuwa yanaendelea, watu wanaumwa. Hayo, yani kilichotufunga, kamba iliyotumika kutufunga ni uongo. Kamba ya uongo ndio imetukamata ikatufunga, ndio hivyo tunapata shida. Nakumbuka hata siku moja nimekueleza hapa kwamba dunia nzima sasa hivi inatembea katikati ya laana. Yaani hakuna mwanadamu ambaye hayuko katikati ya nini? Ya laana. Lakini ujio wa Yesu Kristo huo ndo umebatilisha kitu fulani kwa yule anayemwamini. Ukimwamini Yesu Kristo unaiona baraka ya Mungu katikati ya nini? Ya laana. Mungu alikwisha kulani ulimwengu. Adamu alituletezea. Sasa ukimwamini Yesu uko ndani ya laana, wewe unabarikiwa. Kwa laana inakuwa imezunguka kote huko, ila wewe ulipo pamebarikiwa na wewe umebarikiwa. Lakini hii inapatikana kupitia Yesu peke yake. Na madhara ya ile laana yenyewe hayaondoki milele. Ndio sababu hata uokoke vipi, kuzaa kwa uchungu unazaa tu kwa uchungu.
Hata uokoke vipi, lazima utoe jasho ili upate chakula. Hata uokoke vipi, lazima ufe. Yaani kufa kuna kusubiri. Yaani kuna wakati mwingine waga natulia na tafakari sana. Nikiangalia daktari anapojishughulisha, jinsi anapojishughulisha kuokoa uhai wa mtu, lakini vile anavyojishughulisha ndo na yeye tarehe yake inasogea. Anasema naokoa huyu asife haraka, ni kwamba yani wanakuwa kama ni watu wanaovutana. Anamfuata, yule anamvuta, yani yuko nyuma yake huyu anayesema namuokoa. Kwa madhara ya dhambi hayajaondoka.